Vita vya Gaza viliendelea kwa mwaka mzima ambapo Israel iliwaua viongozi wote wa kundi la Hamas na waungaji mkono wao wakuu Hezbollah nchini Lebanon, kukiwa na hasara kubwa za kiuchumi, kijamii, kijeshi na kibinadamu. Vita hivi vinaoendelea vinatokana na mashambulizi yaliyofanywa na kundi la Hamas ndani ya Israel hapo Oktoba 7 mwaka 2023. Mwaka ulianza kwa Israel kumuua huko mjini Beirut Saleh Al-Aruri, naibu kiongozi wa Hamas, ikiwa ni tukio kubwa lilosababisha kuongezeka mapigano na kundi la Hezbollah. Hapo Januari 8, kamanda wa Hezbollah Wissam Tawil aliuliwa kusini mwa Lebanon. Na tangu hapo tunaweza kusema yakafuatia mauaji ya viongozi wote wa Hamas na Hezbollah kwa mshangao wa dunia. Katika kipindi hicho chote, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alikaidi wito wa dunia kusitisha mapigano na kuanzisha mazungumzo ili kupata suluhisho la mataifa mawili, akisema haliwezi kuwepo kwa taifa la Palestina bila ya usalama wa Israel.
For Israelis and Palestinians, and the denial of
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akiwa Kampala Januari 20 alijibu matamshi ya Netanyahu.
the refusal to accept the two-state solution for Israelis and Palestinians, and the denial of the right to statehood for the Palestinian people are unacceptable.
Kukataa kukubali suluhisho la mataifa mawili kwa ajili ya Waisrael na Wapalestina na kukataa kutambua haki ya taifa la Wapalestina ni jambo lisilokubalika.
Mapigano makali ya nchi kavu yalianza baada ya hapo pale Israel ilipoingia ndani ya Gaza. Na huko The Hague, mahakama ya kimataifa ya haki WCJ ilitoa uamuzi wake kutokana na kesi iliyowasilishwa na Africa Kusini kuitaka Israel kuepusha vitendo vya mauaji ya kimbari inapoendelea na vita vyake huko Gaza. Mchambuzi wa masuala ya kisiasa Amin Mwidau akiwa Toronto, Canada, anasema uamuzi huo ulitoa matumaini duniani hasa kwa juhudi za kimataifa kuweza kusitisha mapigano. Lakini hayo hayakutokea na sauti za vijana kote duniani waliokuwa wakiandamana, sauti zao hazikusikika.
Swala la wanafunzi haswa katika Marekani, athari yake kubwa ilikuwa ni matokeo ya uchaguzi ya mwaka huu. Kama tunavyojua, wanafunzi ni moja ya kundi kubwa ama lililochangia pakubwa sana katika kuchaguliwa kwa Rais Biden. Kwa hiyo wao kukasirika ama na kutofurahishwa na msimamo wa Rais Biden dhidi ya vita vilivyokuwa vikiendelea katika Palestine, yani kwa Gaza na Israel, vilisababisha wengi wao wakatae kujitokeza katika siku ya kupiga kura, na matokeo yake ni kwamba Donald Trump aliibuka kuwa ni mshindi katika uchaguzi wa urais wa Marekani.
Mashambulio ya Israel yaliharibu kabisa mfumo wa afya, elimu na uchumi wa Gaza kufikia mwisho wa mwaka, pamoja na kudhuru sana uchumi uliodorora wa Lebanon kwa mashambulio yake dhidi ya ngome na vituo muhimu vya Hezbollah. Mashambulio hayo kulingana na Umoja wa Mataifa yamesababisha janga kubwa la kibinadamu duniani pamoja na njaa.
Ya Rabbi, tunahitaji kula, watoto wetu wanafariki kutokana na njaa. Tumefikiwa na nini jamani? Tunamwachia Mwenyezi Mungu atutetee.
Hicho ni kilio kilichokuwa kinasikika Gaza kwa mwaka mzima. Kwa upande mwingine, mapema mwaka huu Marekani na Uingereza zilishambulia vituo vya kundi la Wahouthi huko Yemen kutokana na mashambulizi waliokuwa wanafanya dhidi ya meli za biashara katika bahari ya Sham pamoja na Israel katika kuunga mkono kundi la Hamas. Mapigano haya yameendelea mpaka mwisho wa mwaka huu. Ndani ya Israel, maandamano yaliendelea kumtaka Netanyahu kufanya mazungumzo ya kusitisha mapigano ili kuachiliwa kwa mateka, lakini mazungumzo ya Doha hayakufanikiwa kutokana na upinzani kutoka kwa Netanyahu. Mwezi Aprili, Israel ilionekana ikipanua mapigano kwa kumuua kamanda wa kikosi cha ulinzi wa mapinduzi la Iran Mohammed Reza Zahidi katika ubalozi wa Iran nchini Syria. Teheran ilijibu kwa kufyatua makombora 800 dhidi ya Israel. Marekani na baadhi ya nchi za Kiarabu zilisaidia kuzuia makombora hayo kuiangukia Israel. Kuangushwa kwa utawala wa Bashar al-Assad nchini Syria kunaleta matumaini ya kuwepo kwa serikali itakayohusisha pande zote na kubadilisha kabisa siasa za kikanda na mwelekeo wa mambo huko Mashariki ya Kati, ambapo mataifa mbalimbali ya dunia yameanza tena uhusiano na taifa hilo lilokuwa limetengwa kwa miaka mingi.
We're talking about a very depressed economic situation with people struggling to have livelihoods, struggling to receive people who have displaced have been facing. And most recently also, there have been many Syrians affected in Lebanon, for instance, which is one of the major host country for Syrians, by the hostilities there and the relentless bombardment that they've been facing as a result of the
Lakini mwaka unamalizika bila ya kujua hatma ya vita vya Gaza. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.